Mkoroshoni, vijana na nyinyi hamkukaa nyuma mukasema sisi Chama cha Mapinduzi kupitia malengo ya Mheshimiwa Rais ya kuwataka vijana waweze kujikwamua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na nyinyi mmeitekeleza kwa vitendo. Kwa kweli hongereni sana. Pia niendelee kumshukuru sana, niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Mwakilishi. Mimi tokea niingie kwenye wilaya hii ya Chake Chake nina kama miezi miwili tu, lakini nimeona juhudi zake anazozifanya kwenye jimbo hili la Wawi. Lakini pia niwaambie vijana, kupitia kikundi chenu na mimi nifurahi kwa sababu miongoni mwa kazi zangu nikiwa mkuu wa wilaya hii ya Chake Chake ni kuhakikisha kwamba jamii ambayo ninaisimamia inatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mimi niwaahidi nitaongea na mkurugenzi pale kuhakikisha anawapa kipaumbele kwenye mkopo ule wa 442 ambapo vijana kama vijana mmeamua kujikusanya kwa pamoja, mmeamua kuanzisha vikundi, na binafsi nimejionea, nimeuona uwezo wenu ni mkubwa mno. Endelee kudumisha amani na utulivu ambao viongozi wetu kila wakati wanatuhimiza jambo hilo, tusije tukachokozwa tukachokozeka. 8, tuna uandikishwaji wa wapiga kura wapya. Niwaombe vijana muambie na wengine wale wote wenye sifa ya kujiandikisha wajitokeze kwa wingi, wende wakajiandikishe. Wakimaliza kujiandikisha warudi majumbani kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Nimalizie kwa kushukuru sana uongozi wa tawi hili la Mkoroshoni, mwenyekiti pamoja na viongozi nyote, na kushukuruni sana. Nikushukuruni sana vijana wangu wapendwa. Niwaambie shikamaneni. Kikundi hiki nimeambiwa kina watu 30. Ongezekeni, mkikuze kikundi chetu. Baada zile shughuli ambazo zinafanyika, muongeze na shughuli nyingine zikiwemo shughuli za upishi na mambo mengine, ili muweze kujitosheleza.
Mkuu wa wilaya, zamani tulipo tukijitolea sisi vijana wa zamani tunajiita hivyo, tulipo tukijitolea, mambo haya ilikuwa hatuyaoni kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Sasa kuna haja ya kuwapongeza sana viongozi wetu ambao wameona kwamba kuna haja ya kuweza kuwashika mkono vijana wetu hawa waondokane na ule utegemezi wa kuweza kutegemea viongozi wao, lakini wajitegemee wenyewe kwa kuweza kufanya mambo mbalimbali, kuanzisha vikundi hivi vya kuweza kujisaidia wao wenyewe kimaendeleo, lakini na mambo mengine. Sasa nichukue fursa hii kwanza kuweza kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Hamadi Bakari Hamadi, mwakilishi wa jimbo la Wawi, kwa uono wake wa kipekee na uongozi uliojaa hekima na busara wa kuona kwamba vijana wetu hawa sasa niende nikawashike mkono ili waondokane na ule utegemezi wa kutegemea nyumbani pamoja na wazee, na sasa waweze kujitegemea wao wenyewe kwa kuendesha maisha yao. Baada ya kusema salamu hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa nizungumze yale ambayo nimeagizwa na mwenyekiti wa jimbo la Wawi. Jamani, Wawi iko salama na wanawawi ni nyinyi, mtakaoendelea kuiweka salama Wawi ni nyinyi. Sasa kwa niaba ya mwenyekiti wa jimbo ameniambia twendeni tukaendelee kudumisha amani na utulivu huu tulionao Wawi.